نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، katika aya zilizosoma ndani ya kisomo cha ndugu yetu al-akh Sheikh Nasir, tunaendelea na tafsir ya Surat Qaf. Katika darsa zilizopita tulizungumzia tafsir ya aya ya 16, 17 na 18. Leo kwa uwezo wake Mola Allah Azza wa Jal tunaingia katika tafsir ya aya ya 19 inayofuata, ambayo ni neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Aya hii inakuja baada ya aya iliyo nyuma yake, idh yatalaqa almutalaqiyani 'anil yamini wa 'anil shimali qa'id ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Katika aya 19 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wajaat sakratul mauti bilhaq dhalika ma kunta minhu tahid. Maana ya aya hii, wajaat sakratul maut, na yakaja sakratul maut. Wanasema wanazuoni wa tafsir, sakratul maut ay shiddatuhu wa ghamratuhu allati taghsha al-insan hatta yasira kasakran la ya'i ma yaqul. Sakratul maut ni ule uchungu wa mauti na uzito wa mauti ambao unamkaba mwanadamu na unamzidi mwanadamu mpaka anakuwa kama mlevi. Ndio ikaitwa sakra, wingi wake sakarat, kutokamana na neno sukr, na sukr ni ulevi, au hali ya kuwa mtu hajui asema nini wala hajui afanya nini, kama vile ambavyo mlevi akishatumia ulevi wake huwa hajui asema nini wala anafanya nini. Ndio ikaitwa sakratul maut, na imeitwa hivyo kwa sababu mwanadamu anapoingia katika hali hii, wakati roho yake inapotoka, huwa mwanadamu hatambui yuko katika hali gani, wala hajui anachosema na wala hajui anachokifanya. Anakuwa katika hali ya sukr, kama ulevi, sakran. Ndio hii hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisifu na anaeleza katika aya hii, wajaat sakratul maut, na yakaja au yakamfikia mwanadamu huu uchungu wa mauti na uzito wa mauti. Bilhaqi, ma maana bilhaq? Qala ulama tafsir ay bilhaqi alladhi akhbara bihi al-anbiya, kwa ule ukweli ambao mitume wamekwisha kueleza. Wakati huo unapokuja sakaratul maut, ndipo hapo mwanadamu anauona ule ukweli ambao mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuwa wakiueleza. Mitume walikuja kusema kwamba kuna malaika. Wakati wa sakaratul maut ndipo mwanadamu ataanza kuona malaika kwa macho yake. Wale walioko pale hawajui kuendelea nini, wala hawatambui kunaendelea mambo gani.
Muona mtu amekodoa macho, taduru a'yunuhum kalladhi yughsha alayhi min almaut, yule mtu anayefikiwa na mauti huwa macho yake ameyakodoa, yamepiga kwa nguvu kabisa yale macho, watu hawajui anaangalia mambo gani wala aona nini. Lakini wakati huo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bil haqqi, ndio huo wakati ambao mwanadamu sasa yuanza kuona ule ukweli wote ambao mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walikuja kuueleza. Walikuja kusema kwamba kuna malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu ataanza kuwaona hao malaika wamekuja kuichukua roho ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kuwa ni zawadi. Tutakuja kueleza masala ya sakaratul maut tukiendelea mbele katika maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema wajaat sakratul maut bil haqqi, ay bil haqqi alladhi akhbara bihi ar-rusul, kwa ule ukweli ambao mitume wa Mwenyezi Mungu walikuja kueleza. Walieleza kuwa kuna malaika, watu wakakanusha. Walieleza kuwa kuna thawab na iqab, watu wakakanusha. Wakaeleza kuwa kuna janna na kuna nar, watu wakakanusha. Wakaeleza kwamba kuna alhayatul barzakhiyya, kuna maisha ya barzakh, watu walikanusha. Wakaeleza kwamba kwa watu watarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma ilayhi turja'un, watu wakakanusha. Lakini akija sakaratul maut, ndio mwanadamu ataanza kuona ukweli. Ndio wakati huo hata tauba mlango wake umefungwa, kama tutakapokuja kueleza baadaye kwa kirefu. Roho ikifika wakati wa gharghar inaanza kutoka, milango ya tauba hakuna tena. Hapo mwanadamu hawezi kurudi nyuma, wala hawezi kuomba nafasi ya tauba, wala hakuna tena mambo ya istighfar, imekwisha. Wakati wa mwanadamu wa kuishi juu ya ulimwengu huu unakuja mwisho. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamaliza aya hii kwa kusema dhalika ma kunta minhu tahid. Tahid yani tafiru wa tamil. Haya ndiyo yale ambayo ulikuwa ukiyakimbia. Leo mwanadamu akisikia masala ya mauti aanza kutoka taratibu, hataki kusikia mambo ya mauti. Yafir wa yahrub wa yamil. Mambo ya mauti, hakuna mtu anayependa mambo ya mauti. Watu wakitangaziwa siku fulani kutakuwa na muhadhara kuhusu mauti, nenda ukaangalia wale watu watakaohudhuria ni watu wangapi. Sababu watu hawapendi kusikia masala haya, masala ya kifo na masala ya kwamba mtu ataondoka katika ulimwengu huu, kwa sababu nafsi za mwanadamu jubilat ala hubbi mata'i dunya, nafsi za mwanadamu zimeumbwa kwa hali ya kwamba zinataka kuishi katika ulimwengu huu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuambia katika surati Ali Imran, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Kwa hivyo hiyo ni nafsi ya mwanadamu vile ilivyo kimaumbile. Nafsi hizo huwa zimependekezwa nyingi kimaumbile, zinapenda kuishi katika ulimwengu huu. Kwa hivyo ukitaja masala ya mauti, mwanadamu hataki kusikia mambo ya mauti, wala hataki kusikia kwamba anaondoka ulimwenguni, ataka kuishi. Sasa Mwenyezi Mungu ndiye anamwambia huyu mwanadamu, dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndio yale mauti ambayo wewe kila siku ulikuwa ukiyakimbia, wala hutaki kuyasikia, unajaribu kila njia unataka kuyahepa, lakini leo wakati wako umefika wa kuondoka na unakwenda. Wanasema wanazuoni wa tafsir Ibn Kathir na wengineo, wanasema haya mauti awalu manazil al-akhirah wa akhiru manazil ad-dunya, ni marhala ya mwisho ya ulimwengu na ni marhala ya kwanza ya ulimwengu wa akhirah. Kwa hivyo kuna ulimwengu aina mbili, kuna ulimwengu wa kidunia na kuna ulimwengu wa akhirah. Kwa mwanadamu aliumbwa akaja katika ulimwengu huu, aliishi katika uzao wa mamake mmoja walioishi fi rahim, halafu akaja katika ulimwengu huu akaishi. Hayo ni maisha ya kidunia, yanamalizika kwa kitu kinachoitwa mauti. Akiingia katika mauti anamaliza alhayatu dunya.
Sasa anaingia katika alhayatul akhirah. Hayatul akhirah mwanzo wake ni mauti. Hayatul dunya mwisho wake ni mauti. Kwa hivyo mauti ndicho kituo cha katikati, mwisho wa kituo cha ulimwengu na mwanzo wa kituo cha akhira. Kila mwanadamu atapitia. Awalu manazil al-akhirah huwa al-maut, ambao mauti yenyewe kama anavyoyaelezea maana yake mwanachuoni Al-Qurtubi, huyu mufassir, katika kitabu kingine na kinachoitwa At-Tadhkira bi Ahwal al-Mauta wa Ahli al-Qubur, anasema huwa mufaraqatu al-badan ar-ruh. Haya mauti ni mauti, anasema maana ya mauti ni mufaraqatu al-badani ar-ruh, ni ile roho kwamba inaachana na mwili, ndio maana ya mauti. Huyu ni mwanadamu amekaa hapa, yuko mbele yetu, yuwazungumza, yuwatembea, yuwala, yuanywa, yuishi. Siku roho inapotoka katika mwili wake ndipo anapokuwa anaingia katika hali ya mauti. Kwa hivyo anasema mufaraqatul badan ar-ruh wa tabaddulul ahwal wa intiqalun min darin ila dar. Hii ndio maana ya mauti. Mauti ni ile kwamba roho inaachana na mwili. Kwa hivyo katika mwili wa mwanadamu kuna vitu viwili. Kuna huu mwili ambao Mwenyezi Mungu aliumba, ni pande la damu pamoja na viungo vilivyomo ndani yake, halafu kuna kitu kinachoitwa roho. Ndio hiyo inayomfanya mwanadamu akawa Ali au akawa Muhammad au akawa Fatima au akawa Maryam. Roho inapotoka, hata hili jina pia linaondoka. Huyu mwanadamu aliyekuwa akiitwa Ali sasa hivi anaitwa maiti. Maiti. Ndipo maana unapoona majeneza yanapoletwa msikitini kusaliwa, hayaitwi kwa majina yao. Wewe ulikuwa unaitwa Saleh, lakini jeneza lako likiingia msikitini kusaliwa, hawasemi mleteni Saleh hapa tumsalie aliyekufa. La, yule imamu anasema leteni jeneza. Hata jina lako pia limekwenda. Leteni jeneza. Watu wakiwa nyumbani kule wanasema maiti itaswaliwa saa ngapi? Maiti. Jina lako limekwenda kabisa. Maiti itaingia saa ngapi? Maiti ataswaliwa saa ngapi? Maiti yuko wapi? Na maneno kama haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina lako lilikuwa ni ile roho uliyokuwa nayo. Kwa hivyo anta Ali bisababi ruhi alladhi fi jismik. Wewe ni Ali au ni Saleh au Abdullah kwa sababu ya roho ulionayo katika mwili wako. Siku roho inapondoka ndipo unaingia katika hali inayoitwa mauti. Ndio anasema mwanachuoni huyo, anasema huwa khuruj au mufaraqatu albadan arruh wa tabaddul alahwal, na ile hali kubadilika. Roho inapotoka hali pale pale inaanza kubadilika, mwili unaanza kufreeze, kwisha, kwa sababu hakuna kitu kinafanya kazi ndani ya mwili. Kwa hiyo kama umekufa ukiwa umesimama, tatajammat, unakauka hapo hapo ulipo. Kama ulikufa ulikuwa umekaa, unakauka hapo hapo ulipo, unakauka. Watu watafikiri umekaa, lakini anta mayit jamid la tataharrak, kama vile alivyofariki Suleiman alayhi salam. Majini wakadhani kwamba yuko hai, amekaa yuangalia, kumbe mayit, kitambo amefariki. Sasa ile bakora yake alikuwa ametegemea nayo wakati amekaa, ikaanza kuliwa na mchwa kule chini na wadudu, mpaka ikawa haiwezi tena kumbeba ile bakora, akaanguka. Ndipo pale majini wakajua kwamba kumbe huyo Suleiman alikufa kitambo sana. Mwenyezi Mungu alifanya hivyo kwa hikma yake kuonesha kwamba hawa majini hawajui ilmu ghaib, kinyume na vile wanavyodai wao majini wenyewe na wao mashetani wanadai kwamba wanajua ilmu ya ghaib. Mwenyezi Mungu akataka kuwathubutishia hapa na kuwathubutishia waumini kwamba majini hawajui ilmu ghaib, na lao wangejua ilmu ghaib wangelijua huyo Suleiman amefariki kitambo. Lakini wao wanafanya kazi wakimwangalia Suleiman awaangalia amekaa, kumbe mtu amekufa. Tayeb. Kwa hivyo anasema watabaddulu al-ahwal, na ile hali kubadilika. Mwanadamu anaanza kukauka, anakauka, halafu mwili wake unaanza kulika. Anapotiwa ndani ya kaburi, mwili unaliwa na unamizwa na mchanga, anabakia mifupa, halafu mifupa yenyewe ile skeleton vile vile baada ya muda nayo inakwenda. Wa intiqalun min darin ila dar. Taarifu ya mwisho ya mauti katika hii sentence iliyokuja ya huyu mwanachuoni Al-Qurtubi anasema wa intiqalun min darin, na kuondoka katika nyumba, ila darin, kwenda kwenye nyumba nyingine.
Ndio mauti, kuondoka katika nyumba ambayo ni nyumba ulimwengu, unakwenda katika nyumba nyingine inaitwa nyumba ya akhira. Mwanzo wake mlango wa kuingia unaitwa alhayatu albarzakhia, ni maisha ya barzakh. Unaingia katika maisha ya barzakh, roho inapotoka unaingia katika maisha yanayoitwa maisha ya barzakh. Barzakh maana yake ni hajiz, kizuizi. Unakuwa katika ulimwengu huko umeondolewa, na katika akhira vile vile bado wewe hujafika katika akhira, uko katika maisha ya katikati. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Haya mauti, wanazuoni wameweka haqaiq, facts, mambo ya aqida muhimu kabisa ambayo mwanadamu hususan Muislamu lazima ayazingatie. Tangu mwanzo wa darasa hizi za Ramadhani tunazungumzia masala ya aqida. Tangu mwanzo wa aya ile tumetaja idh yatalaqa almutalaqiyan, yote hayo ni mambo ya aqida. Tunaingia katika mlango mwingine wa aqida ambao ni mlango wa ilmu wa alam al-akhirah, mlango wa akhirah. Na kabla ya kuzungumzia masala ya sakaratul maut aliyoyataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, kwanza tunatoa utangulizi. Na utangulizi wenyewe ni kuhusu masala haya ya mauti yenyewe, kwa sababu ni mambo ya aqida, mambo muhimu mazito ambayo Muislamu hapana budi awe anayazingatia masala haya. Na suala la kwanza katika masala haya ya mauti, nambari ya kwanza tunahesabu pamoja na tuweka katika fahamu zetu. Alhaqiqatu alula, uhakika wa kwanza, anna almaut, kwamba haya mauti khalqun min khalqillah au khalqun min makhluqatillah, ni miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mauti, sio ukastaajabu kusikia maneno haya. Mauti ni miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa maneno haya fi Qur'an, neno lake Mola Subhanahu wa Ta'ala yetukuka katika surat Al-Mulk, inajulikana surat Tabarak. Anasema tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Kwa hivyo mauti yameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ameumba uhai, ameumba vile vile mauti. Kwa hivyo mauti Mwenyezi Mungu ameumba na uhai Mwenyezi Mungu ameumba. Anasema khalaqal mauta, aliumba mauti, wal hayata, na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awapeni mtihani, nani kati yenu atakayekuwa na amali nzuri zaidi. Ahsan, sigha tafdhil, nani kati yenu atakayekuwa na amali nzuri zaidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu hikma yake ya kuleta mauti na kuleta uhai. Ukikaa ukijiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu ameumba mauti na akaumba na uhai, Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe amekwisha kujibu swala hilo katika Qur'an. Kwa hivyo hikma yake ni Mwenyezi Mungu kuwapa wanadamu mtihani, nani atakayekuwa na amali nzuri zaidi. Ndio maana mshairi anasema law anna idha mitna turikna lakana almautu ghayata kulli hayyin walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'da dhalika an kulli shay. Lau kama sisi baada ya kufa turikna, tungewachwa hakuna kitu, lakana almautu ghayata kulli hayy, yangekuwa mauti ni mwisho wa kila mtu, خلاص. Wewe fikiria mwanadamu angalifanya ufisadi wa aina gani zaidi ya huu ufisadi ulioko sasa hivi katika ulimwengu huu. Pangelikuwa au ingelikuwa kwamba mwanadamu baada ya kufa ndio inkwisha, hakuna tena mambo mengine, ingekuwa ulimwengu katika hali gani? Na anasema huyu mshair, lakana almautu ghayata kulli hayy, kila mwanadamu angelikuwa afanya analotaka kulifanya, ajua mwisho wake ni kufa, خلاص mambo yamekwisha. Lakini idha mitna, lakini ukweli ni kwamba sisi tunapokufa bu'ithna, tutafufuliwa. Wa nusalu ba'da dhalika an kulli shay'in, na tutaulizwa juu ya kila kitu baada ya hapo. Kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mauti. Mauti yamekuja kwa sababu ya hisab. Mauti yamekuja kwa sababu ya ibtila. Mwenyezi Mungu anataka kujua kati ya wanadamu nani ambaye atakayefanya tahqiqul ubudiyyati lillah, nani atakayeleta ubudiyya, Na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutii amri zake na kukatazika na yale aliyokataza vile alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uhakika wa kwanza, anna al-maut, kwamba haya ni mauti, khalqun min khalqillah, ni kiumbe miongoni mwa viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usije ukayalani mauti, usije ukayatukana, usije ukayapiza mauti yakija, la, kweli ni msiba. Mwenyezi Mungu mwenyewe katika Qur'ani akaita mauti ni msiba, msiba mkubwa. Fa asabatkum musibatu almaut, mauti ni msiba, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an. Lakini pamoja na hayo tukumbuke kwamba ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushahidi wa maneno haya katika sunna ni hadithi ambayo amepokea Imam al-Bukhari katika Sahih na Imam Muslim katika Sahih, inayotokamana na sahaba Abu Sa'id al-Khudri. Anasema huyu Abu Sa'id, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hadithi kutokamana na Abu Sa'id radhiyallahu anhu, anasema yu'ta bil mauti ka hay'ati kabshin amlah. Siku ya Kiyama. Hadithi hii ni dalili ya pili inayothibitisha kwamba mauti ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sikizeni maneno haya. Anasema Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, alhadithu fi al-Bukhari wa Muslim, anasema yu'ta bil mauti ka hay'ati kabshin amlah. Siku ya Kiyama mauti yataletwa katika sura, katika mwili wa kabsh, kondoo, amlah, aliye mweupe. Tafsiri nyingine ya amlah ni mnyama aliye mweupe ambao weupe wake umebeba rangi nyeusi kwa mbali, anaitwa amlah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaleta mauti siku ya Kiyama kahaiati, katika sura ya kondoo aliye mweupe. Haya ni katika mambo atakayofanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama. Wala usije ukastaajabu kusikia maneno haya. Mauti vipi Mwenyezi Mungu atayageuza kuwa ni mnyama? Ni mambo ambayo Mwenyezi Mungu anayafanya kwa uwezo alionao na kwa utukufu alionao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu Mwenyezi Mungu kinachomshinda katika elimu yake na katika nguvu zake na katika hikma yake. Kama vile ambavyo tunavyoambiwa katika hadithi zingine, amali za mwanadamu Mwenyezi Mungu vile vile atazileta katika mizani. Hizi swala, saum, zaka, amali za khair na amali za shari unazozifanya, maasiya, shurb al-khamr wal-kadhib wal-zina wal-fawahish, Mwenyezi Mungu vile vile atazileta katika mizani. Kwa hivyo siku ya Kiyama tutakwenda kuona amali zetu katika mizani, Mwenyezi Mungu anazipima tukiona. Haya ni mambo ya ghaib, ya aqida. Na Mwenyezi Mungu atafanya mambo haya kwa sababu ya kusimamisha hoja kwa mwanadamu. Inaitwa taswir au tahwilu al-ma'nawiyat ila mahsusat. Haya mambo atayafanya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Haya mambo ambayo sasa hivi sisi tunaona kwamba ni mambo ma'nawiyat. Ma'nawiyat ni mambo yasiyoonekana. Tunasikia kuna amal ya saum, kuna amal ya sala, kuna sadaqa na kuna mambo mabaya ambayo mwanadamu anayafanya, lakini yaum al-qiyama Mwenyezi Mungu atayageuza katika mahsusat. Kama ambavyo tunavyoambiwa katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam, hadithu Abdullah ibn Amr wa huwa fi sahih. Mtume alayhi salatu wasalam anasema as-siyam wal-Quran yashfa'ani lil-'abdi yawm al-qiyamah. Quran pamoja na saum zitasimama kutoa shafaa kwa Mwenyezi Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtolea shafaa mwanadamu Muislamu. Quran pamoja na siyam. Hii saumu tulionayo, saum iseme. Mtume anasema fayaqulu siyam, saumu iseme. Itasemaje saum? Itasema ya Rabb mana'tuhu ani ta'ami wa sharab wa shahawat, nimemnyima huyu mwanadamu alipokuwa katika ulimwengu na chakula na kinywaji na shahwa zake kwa ajili yako. Chakula kiko mbele yako, ukaenda nyumbani hakuna mtu anayekuona, lakini umejizuia huli. Mkeo unaye nyumbani, starehe yako, hakuna anayekuona, lakini hungusi. Limadha? Lillahi azza wa jalla. Kwa hivyo hiyo saum itakuwa inazungumza siku ya Kiyama. Vipi itazungumza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua. Quran Vile vile hii tunayosoma hususan katika mwezi wa Ramadhani kwa wingi itakwenda kumtolea shafaa mwanadamu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ni mambo ya ghaib ambayo mwanadamu anawajibika kuyaamini kama alivyoeleza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Anasema mauti atakapoletwa siku ya kiyama, kahaiati kabshin amlah, kisha fayunad thumma yunadi munadin, halafu mlinganizi alingania siku ya kiyama, ya ahla aljanna, enyi watu mlioko peponi. Fayashraibuna wa yanzurun, wale watu wa peponi watakapolinganiwa, fayashraibun. Yashraibun katika lugha ya Kiarabu ni pale mtu unapomwita halafu aanze kuinua uso wake na kichwa chake, atafuta ile sauti inatoka wapi. Anafanya namna hii, atafuta nani anayeniita. Hii inaitwa yashraibun. Wa yanzurun, halafu wamwangalie yule anayemwita nani. Halafu yule aliyewaita aseme fayaqulu lahum, awaambie, atarifuna man hadha, mnamjua nani huyo? Fayaqulun, waseme naam, naam, tunajua, hadha almaut, huyu ni mauti. Wa kulluhum qad ra'ah, na kila mmoja wao tayari ashamuona huyo mauti huko nyuma. Ma maana nini maana maneno haya? Kwa sababu kila mwanadamu alikuwa ashakufa. Sasa pale katika ulimwengu unapokufa utakuwa tayari ushaona ile mauti yalikuwa sura gani. Sasa pale mwanadamu anapokata roho, wewe utayaona mauti. Wale walioko pale pamoja na wewe hayaoni mauti yakoje, lakini wewe utayaona mauti yako vipi. Siku ya kiyama utakapokwenda kuitwa na yule mlinganizi, uambiwe au uulize, huyu wamjua? Utasema namjua, kwa sababu ulikuwa tayari ushamwona pale ulipofariki. Alikuja na ulimuona, kwa hivyo ile sura yake bado waikumbuka. Kwa hivyo anasema katika hadithi, wa kulluhum qad ra'a, na wote walikuwa tayari washamuona pale walipokuwa ulimwenguni walipofariki. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Halafu huyu mlinganizi awalingania watu wa motoni, ya ahla an-nar, enyi watu wa motoni, atarifuna, fayashraibuna wa yanzurun, na wao vile vile watafuta sauti natoka wapi, wayanzurun, wamwangalie yule anayewalingania. Fayaqulu lahum, awaambie na waulize, ayataarifuna man hadha, mnamjua nani huyu? Fayaqulun, waseme naam, hadha almaut, huyu ni mauti. Wa kulluhum qad raah, na wote tayari wamekwisha kumwona huyo mauti. Baada ya hapo hadithi inasema fayudhbah, halafu hayo mauti yachinjwe. Fayaqul, halafu huyo mlinganizi aseme, ya ahla aljanna khuludun fala maut, enyi watu wa peponi, hapo mlipoingia khulud ni milele, fala maut, hakuna tena kufa. Sasa huyu ndiye mauti aliyokuwa hapo, tushamchinja. Wa ya ahla an-nar, na enyi watu wa motoni, khuludun fala maut, ni milele, hakuna tena kutoka. Thumma qaraa, halafu Mtume alayhi salatu wasalam akasoma aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isemayo, wa andhirhum yawmal hasrati idh qudiya al-amru. Hiyo ndio maana maneno haya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anayatafsiri anasema, wa andhirhum yawmal hasrati, na waonye hao watu siku ya kujuta, idh qudiya al-amr, wakati ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataamua amri yake. Wa hum fi ghaflatin, na watu wako katika ghafla. Kwa hivyo mauti ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ushahidi wa dalili hizi mbili ambazo tumezitaja na nyinginezo. Kwa hivyo dalili ya kwanza ni aya ya Qur'an katika suratul Mulk, alladhi khalaqa al-mauta wal haya. Dalili ya pili ni hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu. Huu ni uhakika wa kwanza kuhusu mauti. Uhakika wa pili kuhusu mauti, anna al-mauta hatmun lazim, kwamba mauti ni jambo la lazim, jambo la wajibu. Hakuna mtu ambaye ataepukana na mauti. Ushahidi wa maneno haya, aya nyingi ndani ya Qur'an. Mojawapo aya katika surat Ali Imran, Mwenyezi Mungu anaposema, tunajua aya hii sote, Mwenyezi Mungu anasema kullu nafsin dha'iqatu al-maut, kila nafsi itaionja mauti. Huu ni ushahidi wazi kabisa, Mwenyezi Mungu anabainisha kwamba kila mwanadamu ataondoka katika ulimwengu huu. Kwa hivyo wewe hapo ulipo, mawazo yote ulionayo juu ya ulimwengu huu na fikra zote ulizonazo juu ya maisha katika ulimwengu huu, lakini kaa ukijua anna al-mauta hatmun lazim, kwamba mauti ni jambo la lazim ambalo litakufikia. Kama anavyokufa ghani yule aliyetajiri, anakufa aliye maskini. Kama anavyokufa mkubwa anakufa mdogo. Kama anavyokufa mu'min anakufa kafir. Kama anavyokufa yule anayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rajulun salih yamutu at-talih. Kila mtu ataondoka katika ulimwengu. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, katika sura Ar-Rahman. Wanasema wanazuoni, law naja min mauti ahad, lau angalisalimika kutokamana na mauti mwanadamu yoyote, lanaja, angalisalimika na mauti, khairatullahi min khalqihi, yule aliyembora kabisa katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man huwa? Rasulullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba yeye khairatul khalq wa ashraful khalq wal mursalin, khalilullah khatamul anbiya wal mursalin, na vyeo vyote ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na utukufu aliompa, lakini akamwambia innaka mayitun, innaka mayitun wa innahum mayitun. Halafu angalia hii sigha ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia, sigha ya mubalagha na sigha ya taakid. Hakumwambia innaka satamut, la, alimwambia innaka mayit, kama ambaye tayari amefariki. Taakid, hakika utakufa ya Muhammad. Wa innahum mayitun, na wao vile vile baada yako wote watakufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake katika aya nyingine kumkumbusha maneno haya, lakini kwa njia ya kumliwaza, akamwambia wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld, hatukumjalia mtume yoyote kabla yako wala nabii yoyote kabla yako wewe Muhammad katika wanadamu yoyote ambaye atakayekaa milele, hakuna. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun, yani afa in mitta afahumul khalidun. Je, wewe hivi ukiondoka ulimwenguni hao walioko pamoja na wewe waliokukanusha ya Muhammad, wao ndio watakaokaa milele? Ndio maana aya hii afa in mitta fahumul khalidun bihadfi hamzat al-istifham, yani afa in mitta afahumul khalidun. Aljawab la, hakuna atakayebakia baada ya kuondoka Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo huu ni uhakika wa pili kuhusu mauti, anna al-mauta hatmun lazim, kwamba mauti ni jambo la lazim. Kwa hivyo kila ukikaa wewe kumbuka kwamba mauti lazima yatakuja. Tatizo ni kuwa hujui lini, wala ni wakati gani, wala ni pahali gani, lakini kwa hakika tunajua anna al-mauta hatmun lazim. Kwa Qur'an inabainisha maneno haya, kullu nafsin dha'iqatul maut kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ndio maana mshairi anasema Ka'b ibn Zuhair katika abiyat au qasida inayojulikana anwani yake Banat Suadu, anasema kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatin hadbaa mahmulu. Kullu ibn untha, kila mwanadamu aliyezaliwa na mamake. Sote sisi tumezaliwa na wanawake, mama zetu tumezaliwa sote. Anakusudia kila mwanadamu aliyezaliwa, sote sisi tumezaliwa. Kullu ibn untha, kila mwanadamu, wa in talat salamatuhu, namna utakavyokuwa mrefu umri wake, aishi atakavyoishi, akae atakavyokaa katika ulimwengu huu, na starehe atakazokuwa nazo, na mambo atakayoyafanya katika ulimwengu, jenga utakavyojenga, kuwa utakavyokuwa, weka mali utakavyoweka, fanya jeuri utakavyofanya, fanya takabbur mbele ya Mwenyezi Mungu vile utakavyofanya, mtii Mwenyezi Mungu utakavyomtii. Lakini anasema yauman, iko siku moja, ala alatin hadba, Juu ya chombo ambacho hakina miguu, si kama mnyama, chombo ambacho hakina miguu. Hadba mahmulu, utabebwa juu ya mabega ya wanaume, kila mmoja. Gari uliokuwa nalo fariha, na wanyama uliokuwa nao, na mali uliokuwa nayo, na kila starehe uliokuwa nayo, siku hiyo inamalizika, unabebwa juu ya kitu kinachoitwa chombo kinaitwa janaza, tena free of charge, hakuna malipo, bure. Watu wakubebe kupeleke mpaka katika kaburi lako, ndio mwisho wako. Kwa hivyo haya ndio mauti. Almautu babun kullu nnasi dakhiluhu ya laita shi'ri ba'da albabi madaru ad-daru jannatu khuldin in amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fannaru. Huyo mshairi mwingine anasema almautu bab, mauti ni mlango, kullu nnasi dakhiluhu, kila mmoja atapita katika mlango huo. Ya laita shi'ri, anastajabu huyo mshairi kwa kuuliza, anasema ba'da albabi madaru, baada ya mlango kuna nyumba aina gani? Kwa sababu kila mlango, kila nyumba ina mlango, na kila mlango unapofungua unaingia katika nyumba. Sasa kila mtu ataingia katika mlango au atapita katika mlango, na hilo sio halina swala wala halina mjadala katika masala hayo. Suala lililoko hapa ni kuwa mlango utakapopitia baada ya kuondoka katika mlango huu, ukishapita katika mlango huu utaingia katika nyumba gani? Ndilo suala hilo, si suala la mlango. Mlango halina swala wala halina mushkil. Kullu nasi dakhilu, kila mmoja ataingia katika mlango huo, atapita. Laita shi'ri ba'da albabi madaru, baada ya mlango kuna nyumba gani? Ad-daru, anasema, anaendelea kusema huyo mshairi, anasema ad-daru, nyumba yenyewe ni kuwa jannatu khuldin, nyumba ima iwe ni jannatu khuldin, pepo ya Mwenyezi Mungu ya milele, in amilta bima yurdhi ilah, iwapo utafanya yale yanomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in khalafta, lakini ukienda kinyume, fannaru, nyumba yako ni moto. Mwingine anasema katika nyumba inayofuata baada ya maut, anasema an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna as-salamata fiha tarku ma fiha la dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Nafsi inalilia mauti, inalia, haitaki mauti, inataka kuishi katika ulimwengu. An-nafsu tabki ala dunya, nafsi inalilia, inataka kuishi katika ulimwengu. Ndio maana unaona vita vyote hivyo vinavyoendelea katika ulimwengu huu na huu ufisadi na haya mambo yote yanayoharibu ulimwengu, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nas, kama katika sura Ar-Rum Mwenyezi Mungu anavyoelezea. Ukija ukichunguza matatizo yote ya ulimwengu huu yanarudi katika tatizo moja, kwamba watu wanataka kuishi katika ulimwengu. Mukhtasar, matatizo yote yaweke katika vitabu, tunga kitabu chote, ukimaliza kitabu al-khitam, conclusion ya kitabu chako, kwamba utasema kwamba matatizo haya yote ni kwamba mwanadamu yabki ala dunia, mwanadamu analilia ataka kuishi katika ulimwengu. Ndio maana ukaona haya hizi balaa zote, hawa huku wapigana juu ya mali, mal al-mal zina min zinati dunya wama al-hayatu dunya illa lahwun wa la'ibun. Katika ile sura nyingine kule nasemaje? Innama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun bainakum wa takathurun fil amwali wal aulad. Hayo maisha ya kilimwengu. Kwa hivyo huyu mshairi anasema an-nafsu tabki ala dunya wa qad alimat, ili hali nafsi hiyo inajua anna salamata fiha tarku ma fiha, salama na alfalah mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha hizi mbio za kilimwengu, hususan zile mbio ambazo haziambatani na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni biashara, kama ni mambo ya kilimwengu, kama ni hivi, kama ni vile, Chochote ambacho hakihusiani na radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala achana nayo. Namna shetani atakavyokudanganya, namna utakavyojiliwa na udanganyifu wa shetani katika fahamu yako, akwambie ukiwacha hii hutopata faida, ukiwacha hii hutopata faida. Siku nyingine bwana mmoja akawa niuliza, asema siku hizi kulingana na haya mambo yalivyo, usipofanya hivi huna biashara. Usipofanya mambo haya, usipofanyaje? Asema usipotoa rishwa siku hizi huna biashara, mpaka uhonge honge hapa na pale hapa na pale ndipo upate biashara. Hayo ni maneno ya shetani na maneno ya Iblis. Anakusahaulisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayosema, wa fi samai rizqukum wa ma tu'adun. Kwa sababu kazi ya shetani kubwa ni kumwogopesha saa zote mwanadamu na ufukara. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr. Maana ya'idukum nini? Maana ya'idukum ay yukhawifukum. Saa zote shetani humtisha mwanadamu na ufukara. Ukitaka kutoa sadaqat na kufanya khairat, kwambia yeye chunga pesa zako zitapungua. Wewe ushakikisha kwamba unazo ngapi za kutosha, wewe wawapa tu, wawapa tu. Hawa wana riziki zao bwana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, tena nao. Anakuja na kupa maneno mengi kama haya ya udanganyifu, na anakutisha na ufukara. Kama ni mambo ya haramu anakutia katika mambo ya haramu, uende ukaingilie katika mambo ya riba na katika mambo ya rishwa na katika mambo ya udanganyifu, katika mambo ya ulaghai, katika mambo ya kadhib, kila aina ya fasad, kwa sababu shetani anakutisha na ufukara. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, kawaida kazi ya shetani. Kwa hivyo anasema huyu mshair, وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها. Hakuna nyumba utakaokwenda kuishi ewe mwanadamu isipokuwa ile nyumba ambayo waijenga sasa hivi ukiwa hai. Kuna nyumba ambayo waijenga sasa hivi, ema iwe ni nyumba ya khair, nyumba ya jannat khuld, iwe nyumba ya ridwan, iwe nyumba ya pepo ya al-Firdaus al-A'la. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala yarzuqana wa iyyakum al-Firdaus al-A'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin, au iwe ni nyumba ya adhab au nyumba ya moto wa jahannam, wal iyadhu billahi min dhalik. Kwa hivyo huu ni uhakika wa pili, anna al-mauta hatmun lazim, kwamba mauti ni jambo la wajib na jambo la lazima. Qad kataba Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu ameandika haya mauti juu ya kila nafsi ya mwanadamu. Alhaqiqatu thalitha, uhakika wa tatu, anna lilmauti ajalun muhaddad, kwamba haya mauti yana wakati ambao Mwenyezi Mungu ameyaweka bitahdid. Huu ni uhakika wa tatu, kwamba mauti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyawekea wakati muhaddad. Nini maana maneno haya? Maana maneno haya ayuha alikhwa, ayuha alahibba alkiram, ni kwamba kila nafsi ya mwanadamu inapotoka katika ilmu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inatoka nafsi hiyo kwa wakati wake. Leo sisi katika kielimu zetu au kimaumbile yetu au katika kanuni ya kimaumbile ya mwanadamu, wakati mwingine tunatafsiri mauti kimakosa. Pengine tunaweza kudhani labda fulani amekufa ghafla, tunasema ghafla fulani amekufa, unadhani pengine amekufa kabla ya wakati wake. Ndio maana mwanadamu wakati mwingine anaweza kuingia.